Ladha halisi ni yako. Tunatamani kwanza utuone. Yani
Jinsi ambavyo mambo yalivyo humu ndani.
au baadaye wapite pite kwenye mitandao ya kijamii.
Baadaye wakipita wataona.
Kwanza wasikii kile tunavyoongea kila saa unameza mate muda wote.
Sasa kumbe vipi? Kumbe mirija hiyo. Sio mirija ya machozi.
Na nani alisema juisi hainywi, eti juisi hainyweki kipindi cha mvua we?
Mirija
Huyu aliongea muongo.
Juisi inategemea na juisi gani
Inategemea na juisi gani. We eti juisi, juisi hainyweki kipindi cha mvua, unakunywa juisi gani?
Bas, ndo swali hilo.
Maana unaweza kusema hivyo, kipindi cha mvua mimi nataka chai, mimi nataka uji, nataka nini, sie tena.
Juisi gani? Wenyewe tumekubali matokeo.
Kumbe inawezekana hata kipindi cha mvua na ikanyweka tu, maisha yakaendelea. Bwana, tupo na Vio Juice. Huyu mwenyewe ni director mwenyewe, ambaye ama tuseme mkurugenzi kwa lugha yetu ambayo ndo tunaitumia zaidi, mkurugenzi mtendaji, kwa sababu kuna mkurugenzi alafu kuna mkurugenzi mtendaji.
Mtendaji.
Mkurugenzi ni yule ambaye tu unakaa kwenye kiti unaagiza tu.
Unatoa maelekezo.
Unajua kuna mabosi wengine wa kutoa maelekezo tu. Wewe unatoa maelekezo tu hapo hapo, hiyo hapo hiyo changanya na parachichi ndo itatoka. Wewe mwenyewe mbona ufanyi? Wewe unatuma tu, unatuma tu, na wewe basi fanya. Hata unajua bosi ukiwa hata unawe unaamka unawapa moyo.
Wenzio.
Sasa huyu ndo anaitwa mkurugenzi mtendaji.
Mtendaji.
Vio Juice, mambo vipi?
Poa.
Za utokako.
Tunashukuru ni nzuri.
Mbona sauti kama vile nani? Au jana juisi yote au tumekumalizia juisi yote?
Mbona kama wanatupunja vio?
Hapana, nilikuwa
Inawezekana maana glasi zote zimeisha, glasi tunazo wenyeji, mgeni tena anakuja na juisi yake tumekunywa yote.
nimepoa.
Uko vizuri.
Yes.
Mwanafamilia ambaye anakusikiliza akisikia Vio Juice, Vio ndo mwenyewe Vio, wewe ndo jina lako Vio kama Vio. Na kwa nini ikawa Vio?
Yeah. Vio ni jina la biashara. Japo tulikatisha kwenye kifupi cha jina langu. Yeah. Mi naitwa Violet.
Unaitwa Violet. Sauti, yani Vio, yani hapa mimi Violet, yani Violet naomba usogelee mic. Bado hatujakupata vizuri, Bado hatujakupata vizuri Bibi Violet.
Hapo?
Hapo hapo.
Ndo kama nilivyosema, Vio ni biashara yangu, yani jina la biashara yangu. Lakini Vio ilitokana na kifupi cha jina langu. Yeah. Yani Vio haiwezi kaitwa Violet.
Kwa nini?
Yani juice haiwezi kaitwa jina la mtu.
Violet juice, yeah.
Yeah, haiwezekani. Kwa hiyo katika kutengeneza tukapata kifupi. Yani tulikuwa tunatengeneza kitu ambacho kiendane na juice yetu.
Kwa nini isingesemekana Vi juice?
Ikapatikana vio.
Haikupendeza.
Haikupendeza?
Haikupendeza.
Haikupata kibali.
Vio imekaa.
Maana tulianza, hatukuanza na hilo jina. Tulianza na jina tukaita Mangari Juice. Haikukaa vizuri.
Manini?
Mangari.
Mangari.
Yeah.
Mangari jina la nani?
Ah, tafadhali.
La baba.
Hapana, yani tukasema, yani tulikuwa tunaitafakari juice yetu namna ambavyo ipo. Labda ni kitu ambacho kinang'aa. No, haking'ai. Tukajaribu tufanyeje, tuiteje, kwa sababu sisi tulikuwa tuna utofauti kidogo na tuseme na aina zingine wanazosema fresh juice, sisi tuko tofauti. Hata hapa penyewe nimefanya makosa kuwaletea. Yaani nimewaletea ladha ninayopenda mimi. Kwa hiyo ilitakiwa niulize kila mmoja kwa sababu ni surprise, imebidi niwaletee kile ninachokipenda. Hiyo ndo taste ninaipenda.
Kilo. Hii testi ndo ya kwako sasa hii.
Yes, yeah. Kwa hiyo ukiniambia vyo nitengenezee juice ambayo unaipenda, ndo kama hii niliyowaletea. Kwa sababu ni surprise.
No.
Unajua surprise hii
Chochote unapokea.
ningekuwa nakuuliza, yani una imagine kwamba nitakunywa juice, lakini umeona tu kitu kinaingia.
Ndio tukaipata vio juice.
Kwa yes.
Na kweli hii testi balaa.
Imekaa kivio vio hii.
Hii testi ni balaa.
Yeah.
Hatari tupu hii.
Mambo kuja kuja video.
Kwa ndo tukapata tufanyeje? Hatuwezi tukaita jina la mtu juice. Hata wale ambao unakuta wanajiita majina yao alafu ndo wanaweka mbele juice. Kwa mentor wangu hakunishauri hivyo, akaniambia tutafute kitu ambaye ni kitakuwa ni cha pekee yake.
Na majina ya yana nani? Yaani unajua hizi juisi majina ya watu yana majina. Wewe ukaita Rashidi juisi. Yaani unaona Juma juisi.
Ndio. Mudi juice.
Unaona? Shebichogo juisi ngumu.
Mwingine mwenye hasira na wewe ndo aji tena.
Yaani juisi zina majina yake.
Ai.
Unaona kama hiyo vio, yani una nini wenyewe wanakuambia unainyambua nyambua jina unalinyambua. Mara kwanza amesema inaitwa Mangati.
Mang'ari.
Mang'ari.
Yeah.
Yeah, Mang'ari pale tungechelewa.
Yes.
Unaona vio ilivyokuwa nyepesi.
Uje ulitaje Mang'ari juice sio leo.
Na ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua kuanzisha biashara ya juisi? Hapo nyuma ulishajaribu biashara nyingine? Kwenye juisi ndo kaona penyewe, ama wewe ulikuwa tangu udogo wako ulikuwa ni mtu ambaye unapenda penda sana juisi, ndo vile kila ukipata pesa dukani kwenda kununua juisi?
Unapenda kunywa kunywa.
Ilikuwaje yani?
Mimi wakati nakuja Dodoma, labda nianzie hapo. Mimi nilishakuwa sales wa kampuni fulani. Baadaye nilivyokuja Dodoma, wakati natafuta nini cha kufanya, nilianza na hardware. Ilikuwa Makulu. Watu wa Makulu majumba sita wanajua. Nilikuwa na hardware. Hardware haikudumu. Ilikaa kama miezi 6 kwa sababu haikuwa passion yangu. Mimi sales nilikuwa napenda sana kutembea. Kwa hiyo nikaanza na hardware, lakini sikuweza kutimiza malengo yangu. Kuna siku nikaa nimeenda mjini, nakumbuka majumba ilikuwa ni nimetoka majumba sita, nimeenda, nilikuwa barabara 9 nadhani. Nikaa nimeenda kule, nimeenda kununua mahitaji, nikasikia kiu, nikaona juice, nikaagiza. Katika kuagiza juice, nikamwambia naomba juice ya mango plain. Akasema mango hamna, lakini anasema ni fresh juice. Nikamwambia si ni fresh juice? Akaniambia eh. Nikamwambia naomba mango. Ah, mango hamna, tuna ambayo imeshachanganywa. Nikamwambia fresh ni ile ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo nikaona pia kuna shida mahali, nikasema subiria. Kwa hiyo ndo nikaanzia hapo. Kwa hiyo ilibidi ninywe kile anachokipenda yeye.
Kwa hiyo kumbe wewe changamoto ukaigeuza ikawa fursa.
Yes.
Umeona sasa?
Na baada ya hapo nilivyorudi tuseme kutoka kule, yani kama kitu kwa nawaza kwamba watu wanapata kitu ambacho hawakipendi. Nafanyaje? Siku hiyo nipo pale ofisini, akaja mtu akaniambia, mimi nina changamoto. Yaani sitakiwi kula kitu kingine zaidi ya juice. Na kitu ambacho natakiwa kutumia ni matunda. Yaani kama unaweza kunisagia ni embe, liwe ni embe. Kama inatakiwa yani kama nisagiwe ni ndizi, yani iwe ndizi. Situmii chochote, nina changamoto. Huyo alikuwa ni mgeni Dodoma. Nikamwambia, akaniambia kama unaweza ukanisaidia, kwa sababu mimi nimepanga nipo hapo karibu lodge. Kama unaweza ukanisaidia nitakulipa. Nikamwambia haina shida. Kwa sababu mimi pia nikawa natengeneza smoothie za watoto, nikaona kama pia ni fursa. Kwa ile wiki nzima nilimhudumia. Nikasaga, nasagia lita 1 na anakuja kuchukua mchana, natengeneza nyingine anakuja kuchukua hivyo. Kwa siku, yani kwa wiki moja nikatengeneza, nikajishangaa mbona nina hela nzuri. Kwa baada ya hapo nikatengeneza juice na watembezea watu pale mtaani Makulu, wanajua.